Hapa tutazalisha mchele, hapa tutazalisha mahindi, hapa tutazalisha mangoes, na tutahakikisha kwamba tunaweka mazao mengine mengi, na tutashirikiana na wananchi wa sehemu hii, kwa sababu mpango yetu ni kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Na kuondoa njaa ni lazima tuwe na mpango ya irrigation, vile tunapanga, ya maneno ya kusaidia wakulima na mbegu na mbolea. Wananchi wengi wameniuliza leo ya kwamba saa zingine mnapata matatizo ya mbolea sehemu hii. Nitaambia waziri ambaye anahusika na hiyo maneno apange mambo ya mbolea ya watu wa Tana River ipatikane kwa kiwango ambayo inatosheleza wananchi na wakulima wa hapa. Na nataka nimuulize gavana wenu afanye kazi na waziri wa kilimo katika ile last mile delivery, ndio tuweze kujua mahali gani haijafika mbolea, ndio tuweze kufikisha, tuzalishe chakula, ndio tuondoe njaa na tuhakikishe ya kwamba wananchi wetu wanapata chakula. Hawa viongozi wote wenzangu, nataka tushirikiane. Hakuna mashindano sasa. MCA hashindani na mjumbe, mjumbe hashindani na governor. Sisi wote ni timu moja. Tunataka kutekeleza maendeleo kwa manufaa ya wananchi wetu sisi wote. Kwa hivyo watu wa Tana River, mimi nataka mnielewe kabisa kabisa. Tana Delta ni mahali ambapo tunataka ekari at least 50,000 tutumie kuzalisha chakula. Hapa Bura ekari 25,000 tutumie kuzalisha chakula. Tuko na ardhi ya kutosha, tuko na maji ya kutosha, tuko na soko ya mazao yetu. Kwa hivyo hatuna sababu kutofanya kazi ya kilimo, tuzalishe chakula na tubadilishe taifa letu la Kenya. So tutashirikiana hivyo pamoja, tutafanya kazi hiyo pamoja. Mimi nimefurahi kuja kufungua hii kiwanda ndogo leo hapa ya mambo ya mangoes. Hii kiwanda itawasaidia wakulima wetu wa hapa. Wabunge wenu wamenieleza ya kwamba hapa inahitaji storage. Mara nyingi lori zinakuja hapa kwa sababu inahitaji muda kufanya ile processing ya mangoes zenu, inahitaji storage. Nitatuma watu ambao ni wahusika wa public works, watakuja hapa, watapima hiyo storage na serikali itawajengea hiyo storage. Na niliwaeleza ya kwamba kwa sababu mmetupa nafasi ya uongozi, mimi nitawashirikisha hawa wote, ma MCA wenu, wabunge wenu, governor, senator na viongozi wote, tufanye kazi pamoja kwa manufaa ya watu wa Tana River na Kenya. Sote tunakubaliana ya kwamba uchaguzi umepita, tumemalizana na uchaguzi. Uchaguzi mwingine ni 2027. Hapa katikati tufanye kazi ya wananchi, tupange miradi ya maendeleo, tupange vile Kenya inaweza kusonga mbele tukiwa sote pamoja. Si ni kweli jameni? Nataka pia niwashukuru sana kwa kuungana na kuunga mkono viongozi wenu ndio tuweze kupanga vile Tana River inaweza kubadilika. Mumesema mambo mengi hapa, viongozi wenu wamesema, wametaja mambo ya barabara, na ndio sababu Waziri Murkomen yuko hapa. Ile barabara zote mmesema atanakili, alafu tutaipangia na baadaye tutarudi hapa kutekeleza. Wiki hii hawa wabunge wenu wataungana na wabunge wa Kenya. Tunabadilisha sheria ya CDF ili tukienda mbele tuweze pia kupanga nafasi ya ajira ya hawa vijana kupitia hazina ya CDF. Hiyo CDF sasa tutakuwa tunatumia kujenga ICT hub kila ward. MCAs mko hapa, kila ward tutaweka ICT hub, tutaweka makompyuta pale. Tunahitaji vijana 300, 400, 500 kila ward wajifundishe kompyuta ili tuwapangie ajira ya digital jobs. Vijana wa hapa Galole, mko tayari?
Tana River, mko tayari? So tunabadilisha sheria wiki hii inayokuja so that we begin to invest in the next coming months. Tutakuwa na a whole infrastructure ya ICT across Kenya in every ward, ndio tupange ajira ya hawa vijana, kwa sababu tuko na opportunity kubwa ya digital jobs katika dunia mzima.